Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na sasa nimesimama kuchangia katika wizara hii ya afya. Mheshimiwa Spika, niwapongeze waziri na naibu wake kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Wamekuwa na mashirikiano mazuri kwetu, hata pale tunapokuwa na changamoto wamekuwa wakitusikiliza na kuzifanyia kazi zile ambazo zinawezekana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nijielekeze zaidi kwenye swala zima la maradhi ya figo. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili Mheshimiwa Naibu Spika imekuwa ni janga. Ni janga kubwa kweli kweli. Na kama taifa hatutaangalia maradhi haya ya figo kwa Watanzania, tutakwenda kuwamaliza Watanzania kwa ugonjwa huu kuliko hata tunavyofikiria. Mheshimiwa Spika, ugonjwa huu umekuwa mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, mimi nazungumza kwa sababu kama mbunge nina kesi 6 za wagonjwa wa figo serious kabisa katika manispaa yetu ya Tabora. Mheshimiwa Spika, miezi miwili iliyopita katika kesi 6 tumempoteza mama wa katibu wangu kwa maradhi ya figo. Mheshimiwa Spika, pale Tabora tunayo hospitali ya rufaa, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, haina kitengo maalum kwa ajili ya dialysis. Mheshimiwa Spika, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, watu wetu wanaangamia kwa kukosa huduma za kufanya dialysis. Hivi Mheshimiwa Spika, ninapozungumza kuna ustadhi mmoja yuko pale Tabora, Ustadhi Mtoro. Figo zote mbili Mheshimiwa Naibu Spika zimekufa. Wananchi tumechangia mpaka sasa hivi mkeka kila siku. Kila siku mkeka Mheshimiwa Naibu Spika unapungua kwa sababu watu wameshafikia mahali wanachoka kuchangia. Niombe sana na hili swala Mheshimiwa Naibu Spika nilimwambia Mheshimiwa Naibu Waziri. Naamini Mheshimiwa Naibu Waziri unalifanyia kazi, msaidieni huyu ustazi aweze kunusuru maisha yake kusafisha angalau hizo figo. Mara tatu kwa siku anatumia shilingi 750,000. Kipato ni kidogo, hana kipato cha kutosha kuweza kunusuru maisha yake. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, niombe sana mbele ya bunge hili, wasaidieni watu hawa, msaidieni Ustadhi Mtoro aweze kuokoa maisha yake. Anaumwa sana, figo zote mbili hazifanyi kazi. Kama tusipoangalia Mheshimiwa Naibu Spika, huu ugonjwa unaweza kutuangamiza na unaweza kutumaliza. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu na niombe sana Wizara ya Afya. Tunaomba sana katika bajeti ambayo mnapanga, mpange bajeti kubwa kwa ajili ya kukinga Watanzania kuliko kutibu Watanzania. Kwa sababu tunachofanya sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, tunatibu zaidi kuliko kukinga Watanzania katika kupata haya maradhi. Mheshimiwa Naibu Spika, hususan maradhi yasiyo.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Na nataka nimsaidie tu dada yangu mchangiaji tu ili amsaidie ustadhi, kwa sababu ustadhi kule katika jimbo lake na yeye ni mbunge, amkatie tu bima ya afya, haya mambo yaendelee akae vizuri. Asante.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, bima ya afya hauwezi kufanya dialysis popote unapokwenda, na hizo hospitali ni hospitali binafsi. Ingekuwa ni hospitali ya serikali sawa, lakini hata kama hospitali za serikali punguzeni gharama ili angalau hata sisi wabunge tunaochangia tuweze kuchangia wakati gharama pia zikiwa nafuu, kwa sababu watu ni wengi, humchangii mtu mmoja tu, tunachangia watu mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana elimu kwa Watanzania kuhusiana na majanga haya ya maradhi ambayo yasiyoambukiza itolewe kwa wingi ili Watanzania waweze kuelewa. Mnatoa elimu kwenye television, kwenye radio. Ni wangapi wanaangalia television? Ni wangapi wanasikiliza radio? Tunaomba sana watu wetu waweze kufikiwa, hususan kwenye maeneo ya vijijini ambayo wengi hawana muda wa kuangalia masuala mazima ya TV wala radio kusikiliza, ili waweze kupona. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie pia kuhusiana na swala la saratani. Saratani pia, kwanza tuwashukuru serikali. Kwa kweli ni eneo ambalo mnapambana nalo sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimwambie Mheshimiwa Waziri, hili eneo bado ni changamoto kubwa sana. Watanzania wengi mpaka inapofika cancer stage 4 ndio anakuja kugundua kwamba ana ugonjwa wa saratani.
Kiasi kwamba kama tungekuwa tuna utaratibu maalum kwenye maeneo yetu wa kuwa tunapima afya za hawa wakina mama, hususan sisi wanawake ambao tunapata saratani za kizazi, Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani haya maradhi ya kansa yangepungua kwa kiwango kikubwa. Lakini niwashukuru na niwapongeze hata kwa kuanzisha hizi chanjo kwa ajili ya watoto wetu ambao wana miaka 9 mpaka 14 za kuweza kuzuia saratani za shingo za kizazi na matiti. Kwa hiyo niwaombe sana, bado nasisitiza kwenye swala zima la elimu, elimu itolewe. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa mimi ningependa kumpongeza Profesa Janabi wa hospitali ya Muhimbili kwa kazi kubwa aliyoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi imefika mahali hata mimi binafsi natamani kwenda Muhimbili kutibiwa, kwa sababu kwanza ukifika pale huduma kwa kweli unapata huduma bora. Tunafahamu kabisa wapo wauguzi ambao wana tabia zao, na tabia siku zote Mheshimiwa Naibu Spika haina dawa. Kwa hiyo unaweza ukaitibu tabia ya mtu ambaye anaweza kurekebishika, lakini kuna wengine hawawezi kurekebishika. Wapo ambao ni watukutu mpaka leo bado hawaelewi, lakini asilimia kubwa sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda pale Muhimbili unafurahia huduma na unaweza ukapata huduma bora. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto kubwa ambayo wanaipata Watanzania wengi wanaopata rufaa kutoka mikoani kwenda Muhimbili. Mheshimiwa Naibu Spika, tungeomba sana kama wizara iangalie uwezekano angalau wa kuwa na hosteli ya kuweza kuwasaidia Watanzania ambao wanaleta wagonjwa wao Muhimbili na hawana ndugu pale katika jiji la Dar es Salaam, waweze kupata sehemu ya kujihifadhi. Wanalala hovyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu pale hospitalini sasa hivi hakuna hata korido ya mtu kuweza kujihifadhi. Kwa hiyo wanalala hovyo, unakuta wamelala kwenye vibanda vya chipsi, anasubiri asubuhi ifike ili aweze kwenda kumwangalia mgonjwa wake. Kwa hiyo niombe sana iandaliwe angalau watengeneze hosteli ya watu kuweza hata kwa bei rahisi 10,000 10,000 20 kwa siku, Mheshimiwa Naibu Spika, wanaweza wakagharamia ili kuweza kusaidia wagonjwa wao ambao wamefikishwa katika hospitali ya Muhimbili.
Taarifa. Taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana na nimpongeze sana Profesa Janabi kwa sababu sasa hivi hata ukifika pale Muhimbili hakuna vibanda vibanda vya simu, hakuna vibanda vibanda vya chakula, hakuna vibanda vibanda vya Hey.
Asante. Kaa na vibanda. Mheshimiwa, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kuna mtambo karibuni utafungwa unaitwa positron emission tomograph. Huu utakuwa na detect early warnings za cancer. Nafikiri Mheshimiwa Waziri ulisemee ili watu wajue Mama Samia anafanya nini kwenye nchi hii.